Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, fundi manyumba B Levo Bar, B Levo mtaalamu ameweza kuweka komenti yake na yeye baada ya Masanja Mkandamizaji kuwa ameweka hiki kionjo Kalima Story, baada ya kuwa ameweka hiki kionjo cha Masanja Mkandamizaji kuact kwamba yeye ni Diamond Platnumz anampigia Harmonize. Kipindi hicho sasa Diamond kafulia, so anampigia Harmonize, bwana, naomba nisaidie pesa hata kidogo jamaa yangu ya kula hata, lakini Harmonize bwana anakata simu na kusema mtu bwana ukimsaidia ndio inakuwa kero bwana, nitafute baadaye bwana, sasa hivi nina majukumu mengi. Sasa tusikilize hapo, alafu tuangalie kitu gani ambacho Baba Levo kaweza kukiandika baada ya kionjo bwana kwa ameposti Kalima Story.
Tangu eti naye anifahamu, hata Harmonize nikimpigia ananifokea kama salamu.
Halo.
Yo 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 yo.
Harmonize.
Ah, Platinum inakuwaje kama kawa?
Kaka yako Platinums. Naomba unisaidie hela mdogo wangu, hali mbaya sana, naomba unisaidie hela.
Nicheki kesho kutwa, mimi mambo mengine sipendi kama haya. Mtu umemsaidia basi na kuwa kero.
Ha! Harmonize. Jamani.
So kama ambavyo umetoka kumsikia Masanja hapo, Masanja tu yeye alikuwa na act kwenye show yao the original comedy ambayo bwana sasa hivi inarushwa DSTV. So baada ya kupost hicho kionjo Kalima Story yetu, Kalima Story akaja akasema Harmonize njoo muone, kwamba njoo ujionee. Unajua huyu bwana kina Masanja sio wazima kabisa, isije ikawa ni kweli lakini unaona bwana Kalima Story anasema isije ikawa ni kweli lakini. So Baba Levo akaja akasema hivi, Baba Levo akaja akasema hivi, akaweka kwanza emoji za kulia, alafu akaja akasema utabiri umekamilika. Utabiri umekamilika. Kwamba bwana Diamond aliimbaga kama tu kujitabiria, lakini mwisho wa siku utabiri umekamilika. Utabiri umekamilika. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Levo muulize Diamond kwamba yeye waga anapokea simu za Bob Junior, maana Bob Junior ndo kamtoa na yeye. Huyu kauliza swali la msingi sana kwamba Bob Junior ndo mtu ambaye alikuwa anatengeneza sana, alikuwa producer ambaye alikuwa anatengeneza sana nyimbo za zamani za Diamond Platnumz, kianzia akamwambie Mbagala sijui na nini na vitu kama vile. Producer alikuwa ni Bob Junior. Sasa lakini kuna kipindi fulani hivi Bob Junior alishagawahi kufanya interview na kusema kwamba Diamond ameshakuwa ni mtu ambaye anamchenga sana hata kumpokelea simu yake. Anamchenga sana hata kumpokelea simu yake. Akasema mambo yake sasa hivi sio mazuri Bob Junior. So akawa anapiga hata simu kwa Diamond ili aweze kumsave na nini, lakini Diamond chenga nyingi, utasikia mara nimesafiri niko nje ya nchi, mara niko South Africa narudi baada ya mwezi mmoja, mara niko sijui wapi narudi baada ya wiki mbili, mara sijui akirudi Tanzania, yani mishe zinakuwa ni nyingi, pokea simu apokei, unajua zile. Kwa hiyo anasema yani chenga nyingi mwamba, lakini tu fresh yote alishaga yafanya, lakini yote. Na anasema kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimpatia hasara, anasema aliharibika masikio. Sikio lake sijui moja sijui yote yaliharibika. Alikuwa na produce ngoma fulani hivi ya Diamond, sijui ngoma gani, sijui kama ambie sijui ngoma gani. So anasema aliharibika mpaka sikio lake alisikii vizuri, yote ni kwa sababu yake mwamba. Lakini mwisho wa siku sasa mwamba anapokea simu, anampigia simu chenga nyingi, yani Diamond, niko nje ya nchi, niko Dubai, niko Ujerumani hapa mwanangu, naelekea sijui wapi, unajua zile. Kwa hiyo manake akasema lakini anavyofanya hivyo sio poa kwa sababu nini, unajua zile. Lakini mwisho wa siku alikuja kumchukua Bob Junior na wakaenda Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Lakini nikaanza kuona labda wanapatana patana na sasa hivi, na tukaona ametoa wimbo na Lava Lava pia, mtu ambaye yuko pale WCB, bosi wake ni Diamond, Bob Junior akatoa naye ngoma. Kwa maana yake kidogo sasa hivi naona Diamond anapokea simu zake, au sio? So huyu hapa anasema kwamba amuulize Diamond yaga anapokea simu za Bob Junior.
Kwa sababu kwamba Baba Levo kwa kweli aisee, anasema kwamba hawachelewagi hawa Blue Chawa kiboko yao. Anasema hata wewe jichunge sana, kwa sababu ipo siku utakuja na wewe kumsaliti. Kwa sababu kwamba Baba Levo unamiliki kwani kwamba Baba Levo unakamilika, kwani Diamond ameshafulia na wewe muda mwingine bwana, sio kila kitu lazima uje ucomment. So anamwambia Baba Levo kwamba Baba Levo, unaposema kwamba utabiri wa Diamond umeshakamilika, kwani Diamond kashafulia? Na kweli alimpigia simu Harmonize kumuomba pesa. Mwingine sasa kwamba Chawa akasema utabiri umeshakamilika, so anamwombaga hela. Chawa bwana ajielewe. Kwa sababu kwamba Insta ikifungwa mwezi mmoja tu watu watapata tabu sana, maana bila kutrendi mambo hayaendi. Anasema kwamba sasa hivi promo kibao. Kwa sababu kwamba Baba Levo utafukuzwa wewe ujue utabiri gani huo. Kwa sababu kwamba utabiri wa hasa kwamba utabiri umeshatimia, tulieni dao wembe, tulieni wembe wanyoe, pumbavu nyie. Kwanza wewe mama Baba Levo na lipua lako hilo likubwa. Anasema kwamba toka hapa. Hasa kwamba ndugu yangu sijajibu mie, samahani sana. Alichukua ndugu yangu, naomba msamaha. Pia nataka radhi, nisamehe kijana mwenu. Okay. Mwingine sasa kwamba anashangaa sana mtu wa dini unatumia maneno gani ya hivyo aisee. Mimi nilichosema ni ukweli kwamba jamaa anaujua huo utabiri. Wewe umeniataki, unakuwa kama wahuni wa mitandaoni, unatukana watu hovyo. Wewe ni pasta, naomba ujibu kwa heshima. Anasema kwamba wewe ni ustazi kabisa ujue. Unajibuje vibaya hivyo watu? So huyu hapa nadhani ameenda kumwangalia wakamkuta yeye ni mtu wa dini, lakini ametukana tukana kidogo hapa. Kwa sababu kwamba Baba Levo, ina maana kweli Diamond anamuomba pesa Harmonize. Anasema kwamba na Harmonize waga anamfokea. Mbona unalazimisha utabiri utimie kama huu? Diamond kamkataa mzee Abduli kweupe. Harmonize yeye nani asikamilishe utabiri? Punguzeni makasiriko bwana. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize ni nani asikamilishe utabiri wakati Diamond mwenyewe anamkataga babake kweupe. Alimkataa babake kweupe mchana mzee Abdul. Lakini walisema jamani, sio babake bali ni baba wa kambo. Amehusika tu kwenye kulea, lakini mwisho wa siku tena Mama Dangote akasema hata mtoto wa kulea alimkataa akiwa bado mdogo sana. Kwa sababu kwamba Baba Levo maskini akipata siku zote matako ulia mbwata. Anasema awali ni awali tu na awali ya bongo ni Simba. Au sio? Yep.